Nianze kwa kusema nini maana ya neno kuangamia. Nini maana ya neno kuangamia? Neno kuangamia linatambulishwa kwa vipengele vikuu viwili. Neno kuangamia linatambulishwa kwa vipengele muhimu viwili ambavyo ni kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili ya Kitanzania. Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, Kiswahili chetu cha Kitanzania, neno kuangamia linatambulishwa kwa vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, maana ya neno kuangamia ni kufa. Kipengele cha kwanza, maana ya neno kuangamia ni kufa. Kipengele cha pili, maana ya neno kuangamia ni kuteketea. Ni kuteketea kwa vitu au mtu. Maana ya pili ya neno kuangamia ni kuteketea kwa vitu au kwa mtu kunakotokana na vita, maradhi, kuonewa, kutokufahamu na ujuaji. Itarudia kwa yule anayeandika kwa faida yake. Maana ya pili ya neno kuangamia ni kuteketea. Kuteketea kwa nini? Kuteketea kwa vitu tulivyo navyo au kuteketea kwa mtu. Kuteketea huku kunatokana na vita. Vita inapotokea, vitu huteketea na watu huteketea. Maradhi yanapotokea, watu huteketea na vitu pia huteketea. Kuonewa. Kuonewa kunapotokea, mtu huteketea na vitu vyake huteketea. Kutokufahamu. Kutokufahamu kunapotokea, mtu huteketea na vitu huteketea. Na ujuaji. Ujuaji unapotokea, mtu huteketea kwa sababu ya ujuaji na vitu vyake huteketea kwa sababu ya ujuaji. Ponga mkono wako juu hivi kama tunaenda pamoja. Hebu mgeukie jirani yako, mkazie macho, mwambie kuangamia kwako kunatokana na nini? Usimwogope. Mbona unamuuliza unamwogopa? Mwambie kuangamia kwako kunatokana na nini? Mwambie tena kuangamia kwa vitu vyako kunatokana na nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuangamia kwa ndoa nyingi leo kunatokana na nini? Kuangamia kwa familia yako, kazi yako, elimu yako, pengine uchumba wako na huduma ulionayo kanisani kunatokana na nini? Ni jambo la kujiuliza hapo ulipoketi. Katika maisha yako kuna mambo mengi yanaangamia. Na kwa sababu yanaangamia, wakati mwingine unajikaza kisabuni, unasema bora mambo yaende, lakini mambo mengi yameangamia. Mambo mengi yameteketea. Mambo mengi yamekufa. Unapenda niseme? Punga mkono wako hivi kama unapenda niseme. Kuna wahubiri, sisi wahubiri wakati mwingine tunaona tunahubiri, kumbe tumekwisha kufa ndani yetu. Na waimbaji wakisimama hapa na sauti ya kumtoa nyoka pangoni, lakini ndani amekwisha kuangamia, hamna kitu, amekwisha kufa.
Sasa kuna watu wameanza kuniangalia macho mawili mawili makali. Wacha nisogee mbele. Hebu tuangalie vyanzo vitatu vinavyoweza kusababisha kutokea kwa neno hili kuangamia. Vyanzo vitatu vinavyosababisha neno hili kuangamia kutokea. Twende pamoja unielewe vizuri sana ya kwamba kuangamia ni kufa. Kufa kuna namna mbili. Kuna kufa kiroho na kuna kufa kimwili. Ni kuangamia. Kuangamia ni kuteketea. Kuna vitu vinateketea katika maisha yako vya kimwili na kuna vitu vinateketea katika maisha yako vya kiroho. Hongera kwa kuja kanisani, lakini mgeukie jirani yako, muangalie tena. Mbona umwangalie? Mwambie mambo yako mangapi yameteketea. Mwambie huduma yako je? Vyanzo vitatu vinavyoweza sababisha neno hili kuangamia kutokea. Chanzo cha kwanza ni shetani. Chanzo cha kwanza ni shetani. Kila jambo linalotokea linalohusiana na kuangamia kwa mtu au vitu, mtuhumiwa wa kwanza ni shetani. Hauwezi kuuliza wala kutafuta. Mtuhumiwa wa kwanza katika kuangamiza mtu na vitu tulivyo navyo, ulivyo navyo ni shetani. Ndiyo mtuhumiwa wa kwanza. Shetani ana uwezo wa kuangamiza vitu vyako ulivyo navyo, na shetani anaweza akakuangamiza kimwili na kihuduma. Shetani anaweza kukuangamiza kimwili na kihuduma. Ukweli usiopingika ni huu kwamba shetani bado anaendelea mpaka leo na ataendelea mpaka kizazi vingine vijavyo kuangamiza watu na vitu walivyo navyo. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, naomba maiki mtumishi wa Mungu Paulo Gilbert, penda utakwenda kutusomea kwa utaratibu. Hizi ziko huku mbele. Haya, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Asante sana. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa maana adui yenu ambaye ni shetani huzunguka zunguka, na katika kuzunguka zunguka kwake ana lengo moja tu la kukumeza wewe. Katika kuzunguka zunguka kwake ana lengo moja tu la kutumeza sisi. Ndio lengo kubwa la shetani. Na shetani akikumeza, maana yake uko tayari kwenye nafasi ya kuangamia wewe na kuangamia kwa vitu vyako. Shetani akikumeza, uko katika hatari ya kuangamia wewe na kuangamia vitu vyako. Kwa hiyo Biblia inatuambia muwe na kiasi, halafu inasema na kukesha. Unga mkono wako juu hivi, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie shetani ni kama simba. Usimwambie taratibu, inawezekana masikio yake hayasikii vizuri. Mpazie sauti kabisa. Mwambie shetani ni kama simba. Mwambie ni kama, sio simba, ni kama. Simba mwenyewe ni simba wa kabila la Yuda, ila shetani ni kama simba azungukae zungukae akitafuta kummeza mtu. Mwangalie jirani yako, mwambie umepona wewe. Mwambie umepona wewe. Wengine wanajikausha, wananyuti. Wewe akiwa amenyuti kimya hivi mshtue, hata kumshtua. Mwambie umepona wewe. Haujamezwa? Havijamezwa vitu vyako. Chanzo cha pili cha kuangamia kwa vitu na mtu ni Mungu mwenyewe. Chanzo cha pili cha kuangamia kwa vitu na mtu ni Mungu mwenyewe ambaye anaitwa Mungu Jehova. Ni Mungu mwenyewe ambaye anaitwa Mungu Jehova. Ni ukweli mgumu, na walokole wengi huu ukweli huwa hautukubaliani nao. Ni ukweli mgumu, na ukweli huu walokole wengi huwa hatukubaliani nao. Wengine wanakuambia hamna, Mungu haangamizi. Ataangamizaje wakati anatupenda? Na watu wengi humtazama Mungu kwa pande A tu, lakini hawamtazami Mungu kwa upande B. Wanabaki kwa pande A. Pande A ya Mungu inasema Mungu ni wa rehema. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 5 mpaka wa 6, mtazamo A wa Wakristo wengi ama wa walokole wengi ni upande A, ambao upande A huu unasema Mungu ni wa rehema. Kutoka sura ya 34 mstari wa 5. Upande A unaendelea kusema Mungu ni mponyaji. Upande A unaendelea kusema Mungu ni wa upendo. Upande A unaendelea kupanga vitu pale. Na walokole wengi wa Tegeta, wa Tanzania na wa dunia yote wanaamini tu kwamba Mungu ni wa rehema na wanabaki pale pale. Wanaamini kwamba Mungu ni wa uponyaji, wanabaki pale pale na wanaamini kwamba Mungu ni wa upendo. Lakini ngoja nikutazamishe pande B ya Mungu. Ngoja nikutazamishe pande B ya Mungu. Pande B ya Mungu, Mungu ni mwenye hasira. Si tunasema Mungu ni mwenye rehema? Soma kitabu cha Yeremia sura ya 7 mstari wa 20. Mungu ni mwenye hasira, amejaa ghadhabu. Sasa kwa nini nakwambia mambo haya leo? Ninataka ujue unapotembea katika maisha yako usitembee na neno tu moja la kwamba Mungu ni mwenye rehema. Siku moja hasira yake itakuja kwenye maisha yako, alafu utasema ni shetani, kumbe ni Mungu. Mtumishi wa Mungu, hebu soma hapo tuone nasemaje.
Yeremia sura 7 mstari wa 20. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama, hasira yangu na ghadhabu yangu zitamwagwa juu ya mahali hapa, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya miti na juu ya mashamba na juu ya mazao ya nchi, nayo itateketea isizimike.
Asema hivi, tazama, ndiyo. Rudia tena kwa mara ya pili mstari huo, naupenda sana, taratibu kabisa kwa mapozi.
Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi,
Kwa hiyo huyu ni Mungu. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama,
tazama, hasira yangu
hasira ya Mungu na ghadhabu ya Mungu
na ghadhabu yangu zitamwagwa
zitamwagwa Tegeta,
juu ya mahali hapa,
zitamwagwa Tanzania, zitamwagwa Afrika, zitamwagwa Duniani,
juu ya wanadamu, juu ya wanyama, juu ya miti, juu ya mashamba na juu ya mazao ya nchi, nayo itateketea isizimike.
Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Huu ni upande B wa Mungu. Sema Mungu ni mwenye hasira na ghadhabu, na anasema atazimwaga. Atazimwaga Tegeta, atazimwaga Dar es Salaam, na atazimwaga Tanzania na mikoa yake yote, atazimwaga Afrika na atazimwaga katika ulimwengu wote. Hasira ya Mungu. Kwa hiyo sio tu kwamba Mungu ni wa rehema, no, bali Mungu pamoja na rehema, ila Mungu anakasirika, ana hasira, na hasira yake ni kubwa. Lakini pia tunasema Mungu ni wa uponyaji, lakini Mungu anaua. Mungu haui jamani. Mungu anafanya nini? Mungu anafanya nini? Anaua. Na shetani anaua. Nasema mtumishi unaongea nini? Mungu anaua na shetani anaua. Lakini Mungu huyu huyu tunayemwita ni wa upendo, sio kwamba Mungu pamoja ni wa upendo anawapenda wote. Kuna mahali Mungu anasema anawachukia. Anawachukia watu. Kwa hiyo chanzo cha pili cha kuangamia ni Mungu. Mungu anaangamiza. Mungu anaangamiza watu, Mungu anaangamiza na vitu tulivyo navyo. Unapenda niseme? Unapenda niseme? Punga mkono wako mmoja hivi juu, ongeza na wa pili tena, alafu piga makofi kwa Simba wa kabila la Yuda ya nguvu sana. Ongeza makofi hayo hayatoshi. Ongeza makofi hayo hayatoshi. Haleluya! Mungu anaangamiza watu na anaangamiza vitu tulivyo navyo. Ngoja huko mbele nitakufungulia siri hii. Wacha nikwambie, nikupeleke. Lakini wacha niseme, nasikia leo ananiambia hebu sema, hebu soma. Hebu kimbia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19. Kimbia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 24 mpaka wa 25. Alafu utaruka utasoma mstari wa 29.
Nitasoma Mwanzo 19, 24 na 25. Ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
Asante sana. Unatosha tu mstari wa kwanza. Utasoma kwa wakati wako hii sura ya 19. Hebu kimbia tena kwenye kitabu cha Mwanzo huyo huo sura ya 6. Kimbia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari mmoja tu wa 13.
Mstari wa 13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu ameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Katika habari hii ya kwanza tunaangalia habari za mji miwili, mji wa Sodoma na Gomora. Biblia inasema habari hii najua unaijua. Biblia inasema ni shetani ndiye aliyeangamiza Sodoma na Gomora, si ndio? Au ni mimi ninakosea? Si ni shetani jamani? Ni shetani ndiye aliyeangamiza dunia kipindi cha Nuhu, si ndio? Ni nani? Ni nani? Hebu mpigie Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Alafu mgeukie jirani yako, mwambie kaa vizuri.
Mungu anaangamiza na anaangamiza watu na vitu mlivyo navyo. Mwambie na vitu ulivyo navyo. Sodoma na Gomora na habari ya Nuhu inatajwa kwamba ni Mungu ndiye aliyeangamiza. Kwa nini Mungu anaangamiza watu na vitu? Sikilize vizuri hapa. Kwa nini Mungu anaangamiza watu na vitu? Sababu kubwa inayofanya Mungu kuangamiza watu na vitu, sababu ya kwanza ni dhambi. Sema dhambi. Sema kwa nguvu dhambi. Sema kwa nguvu tena dhambi. Sababu ya pili ni makosa. Sema makosa. Sababu ya tatu ni uovu. Sema uovu. Sababu ya tatu ni uovu. Sababu ya tatu ni uovu. Katika kitabu cha Isaya sura ile ya 59 mstari wa pili, katika kitabu cha Isaya sura ile ya 59 mstari wa pili, andika. Na katika kitabu cha Mithali sura ya 11 mstari wa 19 mpaka wa 21. Nitaomba hapa tusome. Katika kitabu cha Mithali 11 mstari wa 19 mpaka wa 21. Sababu kubwa ya kuangamiza Mungu ni dhambi, uovu na makosa. Mungu huja na kuangamiza watu na vitu walivyo navyo. Karibu msomaji. Mithali sura ile ya 11 mstari wa 19 na 21.
Nitasoma. Hakika huelekea uzima, afuataye maovu hufuata mauti yake mwenyewe. Mwenye kuhalifu moyoni ni chukizo kwa Bwana. Walio wakamilifu katika njia zao humpendeza. Hakika mtu mwovu hatakosa adhabu, bali wazao wa wenye haki wataokoka.
Asante sana. Sababu ya Mungu kuangamiza vitu tulivyo navyo. Hii ni sababu ya kwanza ya Mungu kuangamiza watu. Sababu ya pili ya Mungu kuangamiza vitu tulivyo navyo ni kiburi, kujiona, na wakati mwingine kuviabudu vitu tulivyo navyo. Sababu ya pili ya Mungu kuangamiza vitu tulivyo navyo ni kiburi, kujiona, na wakati mwingine kuviabudu vitu tulivyo navyo. Tukianza kuviabudu vitu tulivyo navyo, Mungu wa mbinguni anakuja anaviharibu. Tukianza kuabudu vitu tulivyo navyo katika maisha yetu, ujue wakati wa kuangamia kwa hivyo vitu umefika. Sasa kuna watu wanaabudu vitu walivyo navyo kuliko kumwabudu Mungu. Unapenda niseme? Kule juu unapenda niseme? Punga mkono wako juu hivi, kanisa la juu. Kanisa la chini unapenda niseme? Punga mkono wako hivi juu. Kuviabudu vitu tulivyo navyo. Sisemi kujenga nyumba ni vibaya, lakini wakati mwingine ukijenga nyumba unaanza kuiabudu nyumba. Sisemi kununua gari ni kubaya, lakini wakati mwingine ukinunua gari unaanza kuliabudu. Sisemi kununua nguo nzuri ni vibaya, lakini wakati mwingine kuna nguo ndani ya nyumba yako unaiabudu. Ukifika wakati huu, jua kwamba kuangamia kwa vitu vyako kumekaribia. Jua kuwa kuangamia kwa vitu vyako kumekaribia. Na ndugu zangu, ngoja niwaambie ya kwamba Mungu anajitangaza hadharani, anasema hivi: mimi ni Mungu mwenye wivu.
Mungu anajitangaza, sio mimi. Mungu anajitangaza hadharani, anasema mimi ni Mungu mwenye. Sasa piga picha wivu ulionao tu wewe baba kwa mke wako, piga picha. Au wivu ulionao wewe mama kwa mume wako, piga picha. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye. Maana yake ukitengeneza kitu kingine na kuanza kukiabudu, ukaacha kumwabudu Mungu, wivu wa Mungu unapokuja unakuja kuangamiza hicho kitu. Na wakati Mungu ananipa ujumbe huu akaniambia kutakuwa na ukimya sana. Kutakuwa na ukimya sana kwa sababu kuna watu wanaviabudu vitu walivyo navyo. Kuna watu wanaviabudu vitu vilivyo walivyo navyo. Na kuna wengine vimeisha haribiwa. Na kuna wengine wameisha kufa lakini wanatembea. Ukisoma kwenye Biblia Ezekieli anasema kitu pale kwa nabii, anasema watatembea wakiwa hai huku nyama za mwili zao zimeoza na ndimi zao zimeoza. Mgeukie jirani yako. Mwambie kama ni umekaa na dada au kaka, kama ni dada kwa dada mwambie hey mother au sister. Kama ni kaka mwambie hey brother. Hey, mwambie hey brother au hey sister. Kuna watu hawaelewi kile ninachosema. Kuna watu hawaelewi kile ninachosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda niseme? Hebu punga mkono wako hivi. Mwambie unaijua hatari iliyoko mbele yako. Mwambie jirani yako unaijua hatari iliyoko mbele yako. Mwambie unaijua hatari iliyoko mbele yako. Mwambie kale ka supermarket kako nako kaabudu kana karibia kuangamizwa. Kwa sababu umekapa nafasi ya Mungu. Kuna watu wamekasirika. Lakini ukikasirika si Roho Mtakatifu ananiambia tusema. Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza inasemaje? Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza inasemaje?
Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, kwa maana angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi, nao wote watendao uovu, watakuwa makapi.
Ndiyo. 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 Aha.
Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi.
Anasema Paulo Gilbert.
Hata haitawaachia shina wala tawi.
Simama tena mtumishi, rudia kusoma vizuri hapo. Unajua kuna watu wanasema asema Paulo Gilbert. Anza.
Kwa maana angalieni siku ile inakuja,
Kwa maana angalieni siku ile inakuja,
inawaka kama tanuru,
inawaka kama tanuru la moto,
na watu wote wenye kiburi,
na watu wote kiburi,
na wote watendao uovu,